Amjambo waheshimiwa Wakongomani wote. Kama gisi tunavyowaambia lutte inaendelelea. Tunaenda tena kuwasalimia wandugu zetu wenye kuteswa ndani ya kambi, makambi zote za Burundi, za Tanzania, Wakongomani ambao tuko hapa Fizi, wenye wako Uvira, najua musiku ngapi tuko naingia pale. Tunakuja kabisa na kushangilia shangwe ya victoire ambayo hii mwanzo ya victoire yenye tunapata yao Wanyarwanda kutoka mwinchi wavamizi kutoka mwinchi yenye sio kuwa yao. Bo, en fait neno yenye mimi nilitafuta niseme kwamba nitaenda kuwashukuru, nitaenda shukuru FARDC zaidi, nitashukuru President de la Republique kwa diplomasia yake, nitashukuru gavana Jean-Jacques Purusi, nitaenda kushukuru gavana Jean-Jacques Elakano vice wake, na pia wazalendo na viongozi wao wote. Nitasema namshukuru kiongozi General Yakutumba, nitaenda kumshukuru kiongozi General Makanaki, nitaenda kumshukuru General Ngoma Nzito, naenda kumshukuru General Rene Itongwa kwa bidii na moyo ya uzalendo walifanya kwa kusaidia nchi kwa hii wakati ya matatizo. Tulifanya minu zote kwa sababu muliona wakati walitafuta fanya marche ya kwanza ya soutien ya M23 ilipita, lakini marche ya pili tulisema haiwezi kafanyika. Tuliambia, niliita General Ngoma Nzito, niliita General Makanaki, niliita wa mageneral, sitawataja wengi majina, kwa kusema nataka nisikie ile marche isifanyike pa Uvira, lakini kweli ile marche pamoja na Mungu haikufanyikaka, paske hao watu walitafutaka manipuler communauté internationale kusema kwamba wanapendwa, na ile haingekuwa vizuri. Lazima kwenye tuko tufanye ile kwa ajili ya kuziwia tu atuka tuko pamoja, tulihangaika usiku na mchana kwa kusema tuangalie namuna gani amani iingie ndani ya Est. Tshisekedi ye mwenyewe hawezi akaweza, lazima tumwaccompagner. Sasa natafuta kuambia kwa ajili ya hii victoire ya leo, ndiyo tunaona Wanyarwanda wanatoka mumungini, tunaenda kuambia raia, raia ikae calme, kwa sababu njia ikingaliki mrefu. Nitaambia viongozi wote wa wazalendo, nitaambia wazalendo, nitaambia na FARDC kwamba tunaomba hii victoire ambayo yenye iko waikamate kunjia ya hekima na watumikishe professionnalisme, maana au Wanyarwanda kutoka hawakutoka wanafurahi. Kuna saa watenea cha mamines, kuna saa watenea cha magrenade, kuna saa watenea cha na tegatega vile vitu kwa ajili ya kuangamiza raia. Na waangalie mumilima yote kule, waangalie watena toka huku na wanapita mumilima. Sasa wawe makini kwa kuona huko kote. Raia kwanza ikale nyumbani, serikali ifanye kazi yake ya kuchunga ulinzi plaine nzima. Tunajua kwamba wanasema kwa watabakia, hawatabakia, watenda mpaka Kamanyola, maana ile njo iliyosainiwa mu processus de paix kutoka Est nzima ya Congo.
Wakaviole ile accord, wakaingia Muuvira na waliingia Muvira kisha waisha signer accord, lazima kwanza watoke wende simamia Kamanyola. Kwa hiyo ninapenda niwaambie wote wenye wako muplan, wenye wako wawe makini, maana Wanyarwanda sio wa ndugu yetu, Wanyarwanda ni wavamizi. Na ninapenda kuambia kwa watu wote wenye wako na junga na Wanyarwanda waache ile mwenendo, ni mwenendo mchafu usio leta intérêt kwenye nchi ya Kongo. Tshisekedi mwenyewe wala government yenyewe haitaweza bila accompagnement yenu. Sisi Wakongomani, sisi wote tuungane. Muliona vita ambavyo nilivyopigana, nilituma maaudio huku na huku, niliita wazalendo, nilifanya, nilisisimua Kinshasa, gouverneur na wengine waliona kazi ambayo niliyotumika. Kwa hiyo ninaomba mujikaze, mujikaze kusudi tulete amani na tuile unania kupigapiga masasi ovyo ovyo mumungini, muache raia ikae na amani, paske raia iisha choka muda mrefu, masasi mingi, mauaji ya Wanyarwanda, mauwizi, kuporwa, sijui nini. Kwa hiyo ni tunaomba wazalendo waingie, FARDC ingie, na ile masasi waache kupiga, wacontrôle mwingine mzuri, wayue adui alitoka ama kutoka. Na kwa hiyo tuangalie leo walikuwa na saa 12, kila mtu akuwe kwake, paske tuyue kwamba adui atatokea wapi. Hatuyakuwa na ukamilifu kabisa kama wanatoka 100%, mais inastahili mukuwe makini. Ni hiyo nilipenda niseme, muwe makini. Saa 12 hapa ni wenu mtoto wenu leader Sangize iko nasema, ninasema saa 12 muwe déjà mukuwe kunyumba, mukuwe kunyumba, tujue adui atatoka ngambo gani. Asante. Mungu awabariki na Mungu awabariki Wakongomani wote.